Bana, mzee baba kajipiga kajipiga kweli, hatimaye Paula yuko na mkoko mpya. Hii ni ndinga nyingine kwa mrembo Paula, sasa hivi anamiliki magari mawili. Nitakujuza gari hii amesema mwenyewe kaipata wapi, ila ngoja tuanze na mtazamo wa Tanzania, kile ambacho anakiamini kuhusiana na Paula kumiliki gari nyingine. Nyinyi mlisema hafanyi biashara. Nyinyi mnaamini ma reality show na matangazo yake yale hayalipi. Hasa huu ni mkoko wake mwingine tena. Kuna baadhi ya watu pia wameandika jumbe zao, wanasema lo, hili pia alilizungumza DC Mwijaku kwamba Marioo kuwa makini, utakuja kubakiwa na kibunda, utakuja kubakiwa mifuko mitupu tu, kwa sababu hawa ndugu zetu wakipita wanapita kweli bana. Just imagine kama kweli Marioo ndo kainunua hii gari mpya ya Paula aina ya Vanguard, nafikiri ni tu hivyo. Kama nimekosea basi sawa bana, binadamu tumekosea, tuwekane sawa. Hii ni gari ambayo inauzwa shilingi milioni 45 za kibongobongo. Bana, Marioo msanii mkubwa, show nyingi sasa hivi, kwa hiyo sio michongo mikubwa sana ya kumnunulia mtoto wa kike gari bana. Kwani vipi? Alafu kuna watu pia wanasema eti madanga nini. Unajua jana pia Paula aliweka wazi na Kajala kwenye moja kati ya video clip yao akisema wacheni madange, waiteni maraya, waiteni malaya na vitu kama hivyo hapo, lakini aminini tu ya kwamba mkivaa ile viatu vyao hamtembei kabisa. So punguzeni midomo domo. Oi. Inakuagaje kuagaje mwana Hot Chamber mwenzangu kutokea popote ambapo naitazamia like now. Mimi na enjoy kinoma kwa sababu nguvu yako ndio kila kitu kuifanya siku ya leo pia iweze kwenda poa. Huu ni ujumbe wa Paula bana, akiwa ameudropisha pale down akiwa kwenye gari yake mpya aina ya Vanguard, nafikiri nimekujuza bana. Hatari na nusu bana, inaitwa Vanguard au vipi bana? Hii ndio gari mpya ya mrembo Paula. Sasa yeye ameandika hivi, anasema kindly meet my new baby, I'm so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu inayotokana na kazi yangu. Hivi wewe ushaijua kazi ya Paula mpaka leo? Nyesi mlisema amekimbia shule kafunga duka, kazi yake mnaijua. Ngoja nirudie huu ujumbe alafu nipite nao mpaka mwisho. Vitu vitamu hivi bana, jisemea Babylon, tamu kama nanasi. Meet my new baby, I'm so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 500, milioni 45. Da bana, eti 500 tena. Si nimekumbuka duka letu la milioni 500. Gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu inayotokana na kazi yangu. Hapa down pia anasema Lord thank you, na anasema and between mambo ndiyo kwanza yameanza, expect more. Wewe si ulizani ndio mwisho bana, si tumenunua hii gari, tegemea mambo makubwa zaidi bana. Unafahamu pia kama ukisikia gari kwenye familia ya Paula unakumbuka nini kama sio kukumbuka Range yetu kwa bana Konde Boy? Mwijaku anasema mpaka Paula no Kajala anamwacha Harmonize. Alimwacha jamaa akiwa na kibunda cha kama milioni 60 hivi tu kwenye akaunti yake baada ya kununua zile Range. Unajua auti pia zilikuwa nyingi, vitu vya gharama vingi. Tunafahamu pia sisi watoto wa kiume kwamba mapenzi ni pesa. Sio mbaya zikitumika kwa mtoto wa kike kwa sababu pale ndo sehemu yake, au vipi? Utafuta pesa ili uende nazo wapi ndugu yangu? Sema mapenzi pesa. Kama sio pesa basi ikiwepo pia inafanya mapenzi yanakuwa morua kabisa, zile out nini zinakuwa zimekaa kwenye mstari wake, au vipi? So hilo ni jambo poa pia. So Marioo pia huenda ndiyo amehusika kwenye hii ndinga mpya kama watu wanavyodai, lakini amemwambia Paula piga kimya, hebu proud, kuwa proud mwenyewe tu kwamba hii gari umeinunua mwenyewe bana, maanake nikisema da nimekupa zadi nitapigwa madongo mpaka nikome. So mimi naendelea kusubiri ahadi ya DC kwa sababu alituahidi kwamba bwana Marioo pia litamkuta la Makonde. So mimi na yeye inabidi tusubiri pia tuone kama kile alikizungumza DC ni cha kweli au ni maneno tu ya bwana Mwijei, bwana Mwijaku au vipi? Hii ni Hot Chamber, mimi ni Samba. Andika kile ambacho nakiona like this time kwenye head yako, alafu tuende nacho sawa. Dakika chache sana baadaye mimi narudi tuendelee kubonga pamoja. See you next time until we meet again.